Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Patrick, nimeokoka. Napenda Mungu kwa sababu ya kuniokoa. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kukulinda pia, na leo nina furaha maana Mungu amekuwa wa baraka, amenitunukia mgeni na nashukuru kwa sababu ya hilo. Hakika nimekuwa nikitamani ya kwamba nikapate mgeni, na maana Mungu ni mwaminifu, amenitendea, nimepata mgeni. Kwanza tu, kabla hatujaendelea, ningependa mgeni wetu nikukaribishe na karibu sana, na nipende nikupe nafasi ukaweze kujitambulisha, ukaweze kutuelezea wewe ni nani ili watazamaji wetu wakaweze kukujua. Karibu sana.
Asante sana Bwana Patrick. Mimi nashukuru kwanza kwa sababu ya mwaliko ambao umenipa hapa siku hii ya leo.
Yes.
Na wale ambao Waswahili walisema mtu akatangi wito, mtu nakataa lile ambalo ameitiwa.
Okay.
Sasa mimi wakati nilikuja hapa nikakuta ni mambo mazuri. Niseme ya kwamba nashukuru, na kwa wale ambao maybe wameona kitu ndio, mimi naitwa Pastor Joe, ninahudumu na kanisa la Christian Foundation Fellowship.
Yes.
Tuko pale Lanet chini ya Bishop Peter Kinyua. Pale ndipo ambapo tunahudumu, ukikuja pale utatupata. Asante sana Bwana Patrick.
Asante sana Pastor Joe kwa sababu ya kututembelea. Mungu akubariki sana. Najua nina maswali mengi sana, lakini kwa sababu ya muda na nini nitajaribu kuuliza tu yale naona ni kama ataniridhisha na ataridhisha mtazamaji wetu. Swali la kwanza, ili familia ikae na furaha ni nini wanahitaji?
Asante Bwana Patrick, na niseme kwanza jambo la kwanza ningetaka kusema ni kwamba ndoa ni kitu ambacho unajua watu wapenda kuchukulia marriage kama kitu ambayo ni very right, but then you have to understand ya kwamba marriage was ordained by God. Kwa hivyo ndoa hakikuanzishwa na mwanadamu, ni kitu ambacho kilitoka kwa Mungu. Na kwa hivyo ndoa ni kitu ambacho ni cha kiroho. Ni sisi kwa tulipenda kuileta katika mwili kulingana na yale mama ambayo tunaona katika ulimwengu ambao tunaishi, but marriage is spiritual. Na kwa hivyo when you want to base and to speak about marriage, uzungumzie ndoa katika hali ambayo ni ya kiroho kabla hujaingia katika mwili.
Okay.
Na niseme ya kwamba kuna mambo mengi ambayo yanachangia ndoa kuweza kusimama, na nikwambie Bwana Patrick, kuna mambo mengi Biblia inasema, ukisoma katika kitabu cha Waefeso 4:18 inasema ya kwamba they were alienated from the light of God.
Yes.
Biblia inasema kwamba na waliondolewa katika mwanga wa Mungu. Ni kwa sababu ya nini? Due to ignorance that was in them. Kuna ignorance ambayo watu wanakuanga nayo, wanafanya mpaka wameondolewa katika ile mwanga ambao ni wa Mungu. Na kuna ignorance ile ambayo imeingia watu katika ndoa, ile imefanya watu wametolewa katika mwanga wa Mungu.
Okay.
Biblia inasema ya kwamba and the word of the Lord is a light unto my feet. Ni kumaanisha kwamba ni mwangaza ambao unaangazia kila kitu ambacho including marriage. Na Bwana Patrick uelewe hivi, there are people ambao nimekutana nao wananiambia kwamba mimi unaweza kuja kama miaka nyingi kwenye ndoa kama mimi, kwa hivyo ninaweza nikakushauri. But then nitakwambia Bwana Patrick, I disapprove anybody who comes to me with the fact that I can give you a counsel concerning marriage because I've been there for 20 years. Nitakwambia huo ni uongo. Ukichukulia ndoa kulingana na experience ya watu, then nitakwambia kuna watu ambao nimeona wamekaa miaka 35 wameachana. Kuna watu wamekaa miaka 18 wameachana.
Okay.
Kuna watu wamekaa miaka 10 wameachana. Ndoa ukichukua kulingana, utaiendesha kulingana na ufahamu wako, then utakuja kurealize ya kwamba wewe hauta. Na nikwambie kitu kingine Patrick, ndio nimekuambia marriage is more of spiritual.
Yes.
Biblia inasema katika kitabu cha Matthew 19 mstari wa 10, Yesu, Wafarisayo wakamuuliza Yesu kuhusu ndoa, lakini Yesu aliwajibu jambo moja akawaambia ndoa sio kitu cha kila mtu. Kwa hivyo Patrick, unapaswa ujue sio kila mtu anapaswa kuishi katika maisha ya ndoa. Na kuna mtu utaoa na ataondoka. Not because they cannot be able to, not ya kwamba wapendi ndoa, lakini ndoa sio kitu chao. Nitakwambia ni mambo mengi Bwana Patrick ambayo yanachangia ndoa. Sijui sasa unataka tuzungumzie yapi na tutawacha wapi, manake nikianza kuzungumza hapa itakuwa ni topic ya siku mzima.
Okay, asante. Asante sana mtumishi. Labda swali la pili ni kwa familia. Kwa familia ni nani haswa? Kwa sababu unapoangalia familia nyingi, uaminifu imekosekana, kuna mambo mengi sana imechangia. Unakuta kama ni mke Anakuwa sio mwaminifu, labda hata kama ni kifedha anajifichia fedha zake, ama kama ni hata pini ya M-Pesa unakuta hata hawezi onyesha mume wake. Katika familia, mume na mke, ni nani anastahili kuonyesha uaminifu wa kwanza?
Bwana Patrick, sitakujibu nikuambie kuna mtu ambaye anapaswa kuleta uaminifu katika ndoa. Manake kama vile nilisema katika kipindi ambacho kilipita ni kwamba Biblia inasema ya kwamba the man shall leave his father and his mother and he shall cleave together with his wife and two shall become one.
Yes. Yes. Yes.
Mwanamke atatoka kwao naye Patrick atatoka kwao. Watu watakutana in a neutral ground.
Yes.
Hataenda kukaa kwa kina mama, hata kukaa kwa kina mzee, but watakutana, watakuwa kitu kimoja. You are supposed to understand katika ndoa, wakati Yesu Mungu alitengeneza ndoa, alitengeneza ikaifanya namna hii ya kwamba ndoa ni ya Patrick na mke wake. Ndoa ni ya Pastor Joe na mke wake. Ndoa inaanza kuharibika, Patrick, mahali imefika ya kwamba, kwa sababu Biblia ikisema ya kwamba and the two shall become one, ni kumaanisha, nikupe distinction kidogo Bwana Patrick.
Yes.
When the Bible speak about oneness, oneness ni kumaanisha ya kwamba kuna vitu ambavyo vimetolewa hapa na pale, zimepelekwa ziletwa kikiwa kitu kimoja, and those things are inseparable. That's why the Bible inasema ya kwamba na ambaye aliwaumba, ukisoma Matthew 19:10 uelekee hapo chini, inasema ya kwamba naye yule ambaye aliwaumba aliwatengeneza mwanamke na mwanaume, na hawa wakawaleta kimoja, akasema na pasiwe jambo lolote ambalo litatenganisha watu hawa wawili.
Yes.
Are you understanding, Patrick?
Yes.
So what I mean is this, when you become one, ni kama kusema ya kwamba kuna unisomesha kula keki. Keki ndani yake inakuanga na sukari, inakuanga na unga, inakuwa na Blue Band, inakuwa na mayai na inakuwa na maziwa ndani. So nikikwambia katika hiyo keki unitoree Blue Band, unaweza nipatia? Bwana Patrick?
Itakuwa ngumu.
That cake, hizo vitu zikiletwa zinakuanga one. That means people when become together and waform kinaitwa marriage, Biblia inasema they become one. That means they are inseparable. Biblia ikusema ya kwamba they two shall become together. Together ni vitu unaweza weka pamoja, kama ulete simu hii na hizi ziweke pamoja, unaweza kutenganisha. Every time, Bwana Patrick, utakuta kwa ndoa kuna mambo ambayo imeweza kukua ni ya Patrick na ingine imekuwa ni ya mke wake. Unapaswa uelewe ya kwamba watu hawa wakati waliunganishwa, waliunganishwa kiroho, kimwili na pia kimawazo. Bwana Patrick, that's why wakati mwingine watu ambao wanapendana, mke wako akiumia, wewe unaumia. Bwana yako akiumia, wewe unaumia. Every time you see now, Patrick, kumeanza kukuwa na utengano ya kwamba bwana ndiye apaswa kufanya hili, mke ndiye apaswa kufanya hili. That means, Patrick, ndoa kuvunjika kwake haianzangi na mtu kuchukua mizigo anaenda.
Okay.
Every time you see watu wamefanya kitu inaitangwa divorce, haianzangi hapo. Spiritually wanaanza kuachana, then inakuja ina happen in physical.
Okay.
So every time utafika kwa nyumba uanze kuona Patrick anafanya kazi, mke wangu anafanya kazi, unaanza kusema ya kwamba wewe unapata pesa, unapaswa ulete pesa hizi tufanye hichi na hichi. Then mke wako anakuambia wewe ndiye mwanaume unapaswa kufanya nini? Kuprovide. Then you have to know there is a problem in that marriage. Kwa sababu Patrick, wakati mumeoana hakuna kitu cha mzee na kitu cha mwanamke. Unajua tumekuwa tukisikia a lot of things happening outside here kwamba ati pesa ya mwanamke ni ya mwanamke na ya mzee ni yake na bibi. That is not biblical. If you want to base marriage, Bwana Patrick, base according to the scripture.
Okay.
Wakati mliunganishwa kitu kimoja, mlifanywa vitu zote zenyu ni zenyu wawili. Na hakuna kitu kwa ndoa, Patrick, ambacho kinapaswa kukua ya kwamba ati mke wako anaweza kukufichia ama anaweza fichia mke wako. Whenever you see that, that's a red flag and indicator ya kwamba that marriage is at danger point.
Okay. So kumaanisha ni nyinyi wote mnahitaji kuleta huo uaminifu. Hakuna mwenye
Trust, Bwana Patrick, hailetangwi na mke na mwanaume. Lakini nikwambie jambo moja. Trust is not something that is given. Trust you earn.
Oh.
You can earn trust from your wife. Your wife can earn trust from you.
Okay.
Hakuna vile mke wako atakuja tu na aseme ninaamini Patrick. Hata wakati na unajua ndoa inakuanga ni safari, Bwana Patrick. Na katika hii safari ya ndoa, hapo ndipo mnaendanga, mke wako anaanza kuelewa mambo kadhaa kuhusu Patrick.
Yes.
Naye Patrick anaanza kuelewa mambo kadhaa kuhusu mke wake. Unaelewa? Kwa hivyo huwezi kuwa ati na every time you see mke wako hakuamini ni kwa sababu there is a legal ground zile zinafanya hawezi kukuamini.
Okay.
Ukiona mume wako hakuamini, there is a legal ground. Na unajua kuna indicators za dishonest.
Kuna every time ukiona mwanaume anapigiwa simu anatomoka nje, na hapa huyu ni mke wako, those are the red flags and indicate ya kwamba there is some unfaithfulness ambazo inaendelea katika ndoa. Na ndio nakwambia, if you have to be trusted by your wife, if your wife have to trust you, there must be a task so that you earn the trust.
Okay. Thank you. Labda swali lingine ili tuweze kumalizia ni katika familia, na haswa kama unakuta mke anafanya kazi, mume anafanya kazi, na sasa katika yale mapato unakuta familia nyingi unakuta kama ni shamba, anasema labda unakuta bibi anasema mimi nataka tuandikwe sisi wote, ama unakuta kama ni gari, mimi nataka tuandikwe sisi wote. Alafu unakuta sasa kama ni yule mke hawezi ruhusu mume wake asimamie
mali ya jamii,
mali ya jamii ama majukumu ya kama mwanaume, kwa sababu sasa naona ni kama yeye ako na pesa na sasa naona yeye anataka ahusishwe. Familia kama hii inakuanga iko na shida juu nimepatana na kesi mingi sana watu wakilalamika kwamba mimi nimekaliwa na bibi yangu ati kwa sababu sasa labda yeye ndiye alinunua kitu fulani ama sababu yeye ndiye alifanya jambo fulani. Sasa unakuta hiyo familia sasa wanakaa katika ile hali ya kusumbuka kwa sababu ya jambo kama hilo lilifanyika. Nani anafaa asimamie mambo ya familia kama familia?
Bwana Patrick, ndio nimesema if you want to argue any argument concerning marriage, then you have to go back to the scripture. What does Ephesians 5 say about marriage? That woman obey and submit unto your husband, for he is the head of the family, as a Christ is the head of the church. So do we have something to argue about that? So wanawake wote, before you come with this kind of an argument ya kwamba lazima tuandikwe plot tukue wote wawili. You know, every government there is a head and there are juniors. Marriage is another government. There must be the head, there must be a junior. As the Bible states that a man is the head of the house. Therefore, kuna deputy president katika nchi. The wife is a deputy president. Na kuna majukumu ambayo deputy president hawezi akafanya juu ya president. The same, kuna majukumu ambayo ni ya mwanamke na majukumu ambayo ni ya mwanaume. Listen to me. Bwana Patrick, nikwambie. Wakati mwanamke alitumwa kwa mwanaume, Biblia inasema ya kwamba and God gave Adam a suitable helper. You know what does a helper mean? Helper in another term inamaanishanga sub. Kama kwa mpira tunaonanga mtu anasema kuna mtu anacheza, then aambiwe kuna mtu ako hapa kumreplace akichoka, which is called substitution. The other name of support ni sub. So from the word submission tukikata tunapata jina sub, then mission. Unaweza ondoa hii jina sub uweke support mission. Wakati mwanamke alitumwa kwa mwanaume, alitumwa with a support mission. Na nikaambia watu juzi, nikaambia kwamba you never married a servant, you married a helper. That means majukumu yote ya jamii ni ya mwanaume, bibi anakujanga kusaidia.
Kusaidia.
Ndio akipata kazi mahali asiseme pesa ni yake, ako na jukumu ya kukusaidia. Kwa sababu alitumwa kuja kusaidia. Bwana Patrick. Ni vile hatuwezi osha vyombo kwa nyumba ati tuseme kazi ni yetu, lakini mwanamke amekuja pale ya kwa make sure kwamba Patrick, in whatever that you do, the wife will bring a certain portion of help. Lakini kusikuwe na mambo ya nani anapaswa kuwa akifanya maamuzi katika jamii. Na unajua when now you want to explain about fatherhood in the family, then kuna majukumu mengi ambayo yanaanguka chini ya fatherhood. Meaning ya kwamba man is the head. Head ana cover. Unajua kichwa hichi ndio kinaelekeza mwili mzima. Na hakuna wakati shingo itakuja hapa juu.
Ni kweli.
Unanielewa? The head control the whole body as a man control the whole house. And decision of a man with the help of a wife create a family.
Okay. Thank you. Nashukuru sana kwa sababu ya maelezo hayo. Na hakika kwa mtazamaji wetu, nafikiri kwa sababu ya muda, Pastor John, nafikiri tutakualika siku nyingine, maana nasikia umenijenga sana na najua kwamba hata mtazamaji wetu umemjenga. Lakini kwa sababu ya muda nafikiri tutasimamia hapo. Ningependa kusema ya kwamba tutakuhitaji, maana naona kuna mambo mengi sana ningependa nikuulizie, lakini kwa sababu ya muda sitaweza. Labda Promise tu, nikikuita utakuja?
Mimi nikiitwa nitakuja, mradi tu niambiwe kabla, nitakuja tuweze kuelimishana.
Asante. Asante.
Thank you, Bwana.
Asante sana kwa sababu ya hii ya promise. Mtazamaji wetu, ningependa nikuachie hapo na nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe ili uweze kupata ujumbe tunapoweka video ingine, maana kuna mambo mengi sana na kuna wachungaji wengi nimejaribu kuomba Mungu anitumie ili tukuje tuongelee maneno yani huduma ama mambo ambayo anayotukumba kama familia, kama Wakristo. Na najua kwamba Mungu atatenda, maana kama siku ya leo ametenda, na tuamini ya kwamba hata hiyo siku nyingine atatutendea. So uwe na wakati mzuri, na ukipata video hii uweze kushare na mwenzako. Na God bless you. Bye.
Thank you.